Tumekuja hapa kotini kwa sababu ya mali yetu iliyoharibiwa last year, kwa sababu miraa yetu mingi na muguka zilishikwa last year na ikashikwa for 21 days or so, na ni pesa nyingi sana ambayo iliharibika, na sisi kama wauzaji na transporters ndio sababu tumekuja hapa ndio tupate kupata haki yetu.
Habari zenyu wananchi, kwa majina naitwa Bernard Nyamasio. Mimi ni transporter wa muguka miraa kutoka Kwale, within Kwale area. Kinachotuleta hapa kotini ni ada ambazo tulizowekewa ambazo kibinadamu hatuwezi kuzikimu. Kwa mfano pickup ambayo inayofaa kulipa ambayo iliyokuwa inalipa 1,800 wanatuambia tulipe 80,000, ada ambayo ni zaidi, sijui niite ni how much percentage per day, 80,000 per day, ambayo sisi on transporter ni ngumu kwetu kulipa. So tumekuja kutetea haki zetu kama matransporter na kama wauzaji wa miraa na washughulikaji wa within Kwale County. Sina mengi.
Jambo, majina yangu ni Mr. Boniface, nafanya na hii kampuni za kutransport muguka from Embu to Coast Region. So venye mwenzangu amesema, ile imetuleta hapa leo ni kuhusu mambo na county, hizo levies walituongezea bila kutuambia ama hatukufanya discussion yoyote Kwale County. So after all walipoweka hizo sheria walienda wakachukua hizo mali wakafungia zingine wakatuweka gharama mingi sana. So tumekuja hapa kotini at least tuone kama tutapata haki, tupate compensation juu vitu mingi sana, time na pesa na mali mingi sana hiyo kaunti ya Kwale iliharibu, na watu wetu tunataka at least isikizwe vizuri kotini, ikatwe vizuri ndio tupate compensation.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Mukami Mwiti kutoka Kwale County. Tumekuja hapa kotini kwa sababu ya mali yetu iliyoharibiwa last year, kwa sababu miraa yetu mingi na muguka zilishikwa last year na ikashikwa for 21 days or so, na ni pesa nyingi sana ambayo iliharibika, na sisi kama wauzaji na transporters ndio sababu tumekuja hapa ndio tupate kupata haki yetu, kwa sababu sisi kule kwenye tumetoka miraa na muguka kwetu si makosa, na sijui kwa nini ni muguka peke yake na miraa tukapandishiwa ile ada na zile vitu zingine hazikuangaliwa. Kwa hivyo sisi kuja kwetu kotini tulikuja ili tupate haki kama wale wananchi wengine, kwa sababu tuliandika memorandum tupate kusikizwa kule kwa county, hatukusikizwa, na ndio sababu tukachukua hatua hii kuja ndio tukapate kupata haki. Kwa hivyo tungeomba serikali ya Kwale County wanapoangalia ile bill ama ile Finance Act, wakati mwingine wakapate kuconsider kila mfanyibiashara. Ile biashara tunafanya si haramu, kule kwenye tumetoka, in fact hiyo ndio imetushikilia, na tutasema ni cash crop kama zile zingine, kama vile wanakona Mungu amewapatia tu bahari bure, pia sisi Mungu alitupatia huo mmea bure. Wanatoa samaki na wanafaidika nayo, na sisi huu mmea Mungu alitupatia bure, na hawawezi wakatupiga kwa sababu ya kitu ambacho Mungu alitupatia. Kwa hivyo ni koti tusikize na tupewe haki yetu.
Naitwa Mukaria John. Mimi ndio youth leader wa Meru Pwani. Hao watu wa Kwale ni members wetu wa Meru Pwani, na ndio tukakuja hapa na wakili kuja kudai haki zetu na kudai haki za members wetu. Kilichotuleta hapa ni abnormal taxation ambayo imewekwa na county government of Kwale. Ile kitu nataka kusema, sababu hata hii Kwale government na kaunti zozote zingine zote Kenya hii wanapata ushuru kutokana na hao wanabiashara wadogo wadogo, they have to respect them. Na wakati wanapotaka kupandisha bei ya vitu ama tax kwa vitu, ni sheria ya kila Mkenya ambaye ako na katika ile biashara aweze kuhusishwa na kuitwa na kuulizwa maswali. Lakini hii ya Kwale walienda wakaitana, wakakaa kwa hoteli, wakapiga COP, wakasema wamepitisha finance bill ya 2016 ile ambayo imeumiza hawa watu wetu mpaka leo na 2024. So mimi nataka kuambia namna hii, Waswahili husema mgala muue na haki yake mfanye nini? Tunataka haki ya wafanyabiashara wa muguka na miraa Kwale wapewe. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Yangu siongei sana, mimi ni mtetezi wa watu. The whole of Coast County, mtu akikorogwa, we come in and help. Kama Meru Pwani, kwanza members wetu wakikorogwa kisheria, tuna deal, tuna kuja kotini kuwasaidia. Kesi hii ya Kwale ni hivi. Kwale walipitisha sheria yao, Kwale Public Participation Act 2016, na kaunti ya Kwale inafanya ikifuata sheria za County Government Act, which section 115 inasema wanatunga sheria ya kuwasaidia vile watapitisha sheria zao za public participation. Walipitisha, lakini kaunti hii imekataa kufuata sheria zake, inatumia ukora, kangaroo system, ndio wapitishe sheria bila kuhusisha sheria ile wamepitisha. Article 134(5) of the Constitution is very clear. When you're doing public participation, it should have an independent body. Si ma MCA, magava, senators na women rep na MPs ndio wanajifanya ndio wanafanya public participation. Hao kwanza inaenda body of public participation which county government of Kwale wamekataa kupitisha, ndio wapitishe sheria vile wanataka. They are supposed to put a body headed by a chairman, secretary and special groups. Wajafanya hivyo. Hii sheria zote wamepitisha bila kufuata katiba yao, sheria zao, statutes zote ni gushu, na ndio tuko kotini kuambia, kuleta kwa kotini watu waambie kwa nini wanapitisha sheria gushu na wanaumiza wakaaji wa Kwale kuendelea na sheria zifuati sheria za katiba na statutes. Sisi tunajua koti itaangalia hizo sheria na ipitishe. Tunarudi tena kwa koti tarehe 25th March. Hapo ndio tutamaliza washahidi wetu, ndio koti ipatiane decision. Hapo nafikiri Kwale wafuate sheria na waache kuumiza wananchi wa Kwale.